Safari ya kutafuta ushindi wa America's Got Talent kwa vijana wa Tanzania Ramadhani Brothers haijafikia mwisho. Ni hivi karibuni tu waliingia katika top 5 ya America's Got Talent, lakini hawakuwa wameshinda. Sasa America's Got Talent AGT wameanzisha spin-off, ni show nyingine tena ambayo ni mwendelezo wa AGT ambayo inaitwa America's Got Talent Fantasy League, ambayo itaanza kuonekana Jumatatu ya Januari mosi mwaka 2024, ambapo wamechukua washiriki wa nyuma wa mashindano mbalimbali ya Got Talent, yani wanasema ni Got Talent Universe, na kutengeneza AGT Fantasy League, ambapo mshindi ataondoka na kitita cha dola 250,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 625 za Tanzania. Majaji wanarejea ambao ni Simon Cowell, Heidi Klum pamoja na Mandel, lakini pia na mtangazaji Terry Crews anarejea, huku jaji mwingine ambaye alikuwepo miaka kama 4 iliyopita Mel B naye anarejea vile vile kuungana na majaji hao. AGT Fantasy League itakuwa na washiriki 40 ambao ni familiar faces, sura ambazo tayari zimeshiriki katika Got Talent za nchi mbalimbali. Washiriki hawa 40 nitakutajia waliomo, ambapo kuna Adrian Stoica na Hurricane. Huyu alishiriki msimu wa 18 wa America's Got Talent. Talent yake ni dog coaching. Aidan Bryant alishiriki America's Got Talent msimu wa 16 na All Star Season 1. Kuna Anna de Guzman, huyu alishiriki America's Got Talent ya mwaka huu season ya 18, yeye ni mwana mazingaombwe. Kuna Bill and Emily England, hawa walishiriki America's Got Talent ya msimu wa 12. Kuna Brian Justin Crum alishiriki America's Got Talent msimu wa 11, ni mwimbaji. Chapel Hart, hawa walishiriki America's Got Talent msimu wa 17, wanaimba. Cillian O'Connor alishiriki Britain Got Talent msimu wa 16, mwanamazingaombwe. Kuna The Clairvoyants walishiriki America's Got Talent msimu wa 11, wanafanya magic. Alafu kuna Darcy Line alishiriki America's Got Talent season ya 12. Kuna Drake Milligan alishiriki America's Got Talent season ya 17, anaimba. Eki Eldin alishiriki Mongolia Got Talent msimu wa pili, anaimba. Fritzi Rosmarian alishiriki Indonesia Got Talent msimu wa tatu, ni magician. Alafu kuna Genevieve Cote alishiriki Canada's Got Talent msimu wa tatu. Kuna Ghetto Kids, jirani zetu Waganda hawa, watoto hawa vile vile wamerudi katika Fantasy League ambapo wao wanashiriki wakiwa wanatokea Britain Got Talent msimu wa 16 wanacheza. Kuna Grace Good alishiriki America's Got Talent msimu wa 18. Kuna Hans alishiriki America's Got Talent msimu wa 13. Kuna Ichikawa Koikuchi alishiriki Britain Got Talent msimu wa 16. Kuna John Dorenbos alishiriki America's Got Talent msimu wa 11. Then kuna Junior New System, hawa walishiriki America's Got Talent msimu wa 13. Kuna Cody Lee alishiriki America's Got Talent msimu wa 14 na AGT All Stars anaimba. Christy Sellers alishiriki America's Got Talent msimu wa 17. Senia Simonova alishiriki Ukraine's Got Talent season ya kwanza. Kuna Lauren Allred alishiriki Britain Got Talent msimu wa 15. Then kuna Maria Seirin alishiriki Japan's Got Talent season ya kwanza. Kuna Melcy Girls walishiriki Britain Got Talent msimu wa 11. Halafu kuna Musa Mota alishiriki Britain Got Talent msimu wa 16. Kuna Park Drumline, hawa walishiriki America's Got Talent msimu wa 17. Halafu kuna Piff the Magic Dragon alishiriki America's Got Talent msimu wa 10. Na vile vile kuna Preacher Lawson alishiriki America's Got Talent msimu wa 12. Then kuna Watanzania Ramadhani Brothers wanarejea tena awamu hii, wanashiriki katika Fantasy League. Wao wameshiriki mashindano mengi, lakini last time wameshiriki America's Got Talent msimu wa 18 wakaingia katika top 5. Tutarejea tena hapa kwa Fadhili na Ibrahim, ambapo kuna Sainted, hawa walishiriki America's Got Talent msimu wa 18. Kuna Shadow Ace alishiriki America's Got Talent msimu wa 18. Kuna Sheldon Riley alishiriki America's Got Talent msimu wa 15. Kuna Sophie Dorsey, huyu alishiriki America's Got Talent msimu wa 11. Huyu anaitwa Tape Face alishiriki America's Got Talent msimu wa 11. Kuna Travis Japan, hawa walishiriki America's Got Talent msimu wa 17. Vadanian Brothers walishiriki Britain Got Talent msimu wa 13. Kuna V Unbeatable, Walishiriki America's Got Talent msimu wa 14. Kuna West P alishiriki America's Got Talent msimu wa 13. Kuna Yu Hojin America's Got Talent msimu wa 17. Kwa hiyo hao ndio washiriki 40 ambao wanarejea tena kuwania kitita cha dola 250,000 za America's Got Talent au AGT Fantasy League, na Ramadhani Brothers wa Tanzania wakiwakilisha vile vile tena kwa mara nyingine katika Fantasy League. Kwa hiyo kila laheri kwa Ramadhani Brothers, kiukweli wamepambana sana. I hope hii shot inaweza ikawa na matunda kwa sababu wanapendwa sana vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio spin-off ya AGT ambayo inaitwa America's Got Talent Fantasy League. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.